Tulizungumza kuhusu video ya Hasani.
Hasani.
Yeah, tulizungumza tukaambiwa kwamba twende and then turudi. Tukarudi, tukahisi leo tunaweza tukapata mwongozo rasmi wa kumaliza kuhusu hii project ili tujue kama tunaendelea au inakuwaje. Lakini kwa bahati mbaya tena hatukutimia tena, maanake mabantu walikuwa wako busy na mambo yao, I think. Ila tuliwapa taarifa, itakiwa tuwepo wote, yeah.
Haitakiwa wote muwepo.
Because juzi tuliambiwa kwamba ni lazima tuje wote ili kwa sababu kuna maswali ya kuulizwa kila mmoja yake kutokana na maudhui ya video kwa kila mmoja ambaye ameandaa.
Okay.
Kwa tulizungumza, lakini tukaambiwa kwamba twende turudi. Tumerudi, tumezungumza, tumepata mwafaka kwamba baada ya siku 2 tutapewa ripoti ya majibu yao.
Whatever is going on.
Yeah.
Lakini sasa kwa sisi sasa ambao tunafuatilia, tunataka sasa clear answers.
Yeah.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Hiyo ni maswala ya BASATA ambao bado hawajatoa tamko na hatujajua exactly nini ambacho itakuwa hatma.
Of course. Yeah.
Lakini sisi tunataka kujua tatizo ni nini. What do you think? Kwa nini all over a sudden tunashangaa ngoma imeshushwa and vitu vyote hivi vinaendelea kuhusu BASATA?
Yeah. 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 Tatizo nilikuwa kwenye video ya Hasani, yes.
Video.
Kwamba tumeleta ukakasi wa lugha na tafsida. Basi kwamba tumeonyesha, yani tumefanya wasema tumeonyesha kwamba yeah.
Itakuwa imeeleweka hapo hapo. Yes.
Yeah.
Okay.
Lakini kikawaida imezoeleka kwamba wasanii lazima ipite kazi BASATA ndo muweze kuachia.
Yeah, lazima. Lazima.
Hamkufanya hivyo?
Mimi sikufanya hivyo kwa sababu nakumbuka mara kwanza nilitoa wimbo na ulifanya vizuri na ulipita pia, kwa ilikuwa una shida. Kwa nilifikiri kwamba haitaleta shida na nilikuwa niko kwenye mkimbizo wa kutaka kuachia ili niende na project zingine.